Hatua ya kufunga shughuli za kawaida iliyochukuliwa na nchi kadhaa katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona inatishia kuongezeka kwa viwango vya umaskini miongoni mwa wafanyikazi wa sekta isiyo rasmi kote ulimwenguni. Ripoti ya shirika la kimataifa la kazi ILO inasema kwamba kiwango cha umaskini kitaongezeka kwa asilimia 56 kwa wafanyakazi wa nchi zenye mapato ya chini. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Karibu wafanyakazi bilioni 1.6 wa sekta isiyo rasmi kati ya bilioni 2 duniani wameathiriwa na masharti ya kusitisha shughuli zote za kiuchumi na biashara ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wengi wanafanya kazi katika sekta zilizoathirika zaidi au katika vitengo vidogo vilivyo hatarini kudhurika. Judith Doran ni mtaalamu wa kurasmisha makampuni kwenye shirika la kimataifa la kazi ILO, na anasema wafanyakazi kwenye sekta isiyo rasmi wanaathiriwa na janga la korona, wanakabiliwa pia na tatizo la kuchagua kati ya kufa kwa njaa au kufa kwa ugonjwa, kwa sababu wengi hawajasajiliwa na hawapati misaada kutoka serikali.
As these workers and enterprises are not registered, they cannot benefit from government support. The ILO therefore proposes four measures.
Kwa sababu wafanyakazi hao au makampuni yao hayakusajiliwa, hawawezi kupata msaada wa serikali.
Firstly, to reduce the exposure to the disease.
ILO inapendekeza hatua nne: kwanza, kupunguza hatari ya kuambukizwa; pili, kuwa na haki ya kupata huduma ya afya; tatu, kuwapa mapato na msaada wa chakula; mwishowe, kulinda ajira zao na kuendelea kufanya biashara.
Secondly, to provide access to healthcare. Thirdly, access to healthcare. Thirdly, to provide income and food support. And lastly, to preserve jobs and keep businesses afloat.
Na yote haya yakisawazishwa na mazungumzo ya kikazi.
And all of this underlined with social dialogue.
Hii inajumuisha wafanyakazi katika sekta ya kukuza na huduma za chakula, utengenezaji, uuzaji wa jumla na rejareja, na zaidi wakulima milioni 500 wanaozalisha kwa ajili ya soko la mijini. Ripoti ya ILO inaeleza kwamba wanawake wanaathirika haswa katika sekta hatari. Zaidi ya hayo, wafanyakazi hao wanahitaji kufanya kazi ili kulisha familia zao. Kwa hiyo hatua za kudhibiti maambukizo ya korona katika nchi nyingi hazitekelezwi ipasavyo. Hali hii inahatarisha juhudi za serikali kulinda raia na kupambana na janga, na hiyo inaweza kuwa chanzo cha mizozo ya kijamii katika mataifa yenye wafanyakazi wengi wa sekta isiyo rasmi, ripoti ya ILO imeongeza. Kwa wafanyakazi wa ndani milioni 67 duniani, asilimia 75 kati yao wakiwa wafanyakazi wasio rasmi. Ukosefu wa ajira kwa wao imekuwa tishio kama vile virusi wenyewe. Wengi hawakuweza kwenda kazini, aidha kwa ombi la watajiri wao au kwa kuheshimu hatua za kufunga shughuli zote. Wale ambao wanaendelea kufanya kazi wanakabiliwa na hatari kubwa ya kuambukizwa korona, kutunza familia katika nyumba za watu binafsi. Wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi wanaoathiriwa sana na hatua za kufunga shughuli ni kati ya asilimia 89 katika nchi za Amerika Kusini na mataifa ya Kiarabu, asilimia 73 katika bara la Asia na Pacific na asilimia 64 katika bara la Ulaya na katikati mwa Asia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika,